Wananchi wanapaswa kujua matumizi sahihi ya kimtandao kukuza uchumi, hasa kipindi hiki cha teknolojia mpya ya mtandao, ili kuwa salama, pia kuepuka kujiingiza kwenye makosa ya kimtandao. Hayo yamesemwa na Profesa George Oreku, mwezeshaji katika warsha mada kuu usalama wa kimtandao katika suala la maendeleo ya kidijitali, Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia MUST ndaki ya Mbeya, katika wiki ya mahafali ya chuo hicho.
Kwanza nitoe shukrani za dhati kwa kupewa fursa hii kuweza kuongelea mada hii ambayo kwa sasa hivi dunia nzima limekuwa ndiyo tegemeo la masuala ya kiuchumi, kwamba uchumi wetu wote sasa unakwenda kidijitali na mifumo mingi imekuwa tegemezi katika matumizi ya teknolojia katika kuendesha mifumo hii. Kwa hiyo hii ni mada ambayo nadhani imekuja kwa wakati mwafaka pale ambapo dunia sasa imebadilika na kufanya kila shughuli zake kwa kupitia mitandao na teknolojia. Na mbali ya hayo, sambamba na hayo, teknolojia hii imekuwa ikihusisha watu katika nyanja zote: miundombinu, matibabu, afya na kila kitu, ambapo vimekuwa havifanyiki bila kupitia kwenye teknolojia. Kwa hiyo nikadhani ni wakati mwafaka kwa kuweza kuongelea mada hii katika muda huu wa karne hii ya 21 ambapo mambo yote yametoka kwenye masuala yetu yaliyokuwa ya kizamani ya kianalojia na kwenda ya kidijitali.
Awali, makamu mkuu wa chuo Profesa Alois Mvuma ametoa neno la ufunguzi.
Innovation Week. We have a week to demonstrate our innovations and to tell the world that we are a university of science and technology, and innovations are really very important for us. But also, apart from the Innovation Week, we also have what we call a public lecture. So every year before graduation, we spare a day to hear from a distinguished space academician or any person in certain profession to come and share with us his experience, his ideas, and the like. So in this year's event, we are really blessed to have Professor Oreku as a public lecturer, and this is going to be the fifth public lecture in the series of lectures. But apart from that, we also have a convocation day. It's going to be tomorrow. It's another day that we meet together as academicians and students and the like, and the alumni of the university to celebrate our achievements and to set the plans for the coming year. So all these events are meant to really tell the world that we are an academic institution. So briefly, of course, Professor Katambara is going to talk more about Professor Oreku, but I've been fortunate to know him for quite a long time now. He's a colleague, he's a friend, he's I mean, a relative, he's everything to me.
Baadhi ya wakufunzi Dr. Hadija Matimbwa, mhadhiri masomo ya uchumi na utawala, na Dr. Mrindoko Nicolaus wanaeleza namna walivyonufaika na elimu iliyotolewa na mkufunzi.
Kwa nchi yetu Tanzania na duniani kwa ujumla, sasa hivi kuna changamoto ya maadili. Kuna mmomonyoko mkubwa wa maadili, na hii inachangiwa na mambo mengi. Kwanza, utandawazi. Utandawazi una faida na hasara zake. Utandawazi unapotumika visivyotakiwa inachangia pia mmomonyoko wa maadili. Lakini pia wazazi, jukumu la wazazi, wazazi wengi hawafanyi majukumu yao. Jinsi wazazi wetu walivyotulea na jinsi ambavyo tunalea watoto wetu siku hizi ni tofauti. Hatusimamii maadili. Mzazi unampeleka mtoto shule, lakini haufuatilii mienendo yake. Lakini hata sisi wazazi wenyewe mienendo yetu sio mizuri. Kwa hiyo kuna wakati unamkuta hata mzazi mwenyewe hana maadili, sasa atasimamia vipi maadili ya mtoto wake? Kwa maana hiyo, ninachokiona ni jamii yote imeharibika. Na kingine ninachoona pia kinachochangia kutokuwa na maadili ni kutosimamia miongozo ya kidini. Viongozi wa kidini wana kazi ya kufanya kwenye kuhamasisha swala la nidhamu, mila na desturi zetu na maandiko matakatifu, kwa sababu tukipita kwenye maandiko matakatifu, aidha ni Korani au ni Biblia, tutaweza kufanya vitu ambavyo vinampendeza Mungu na jamii kwa ujumla. Kwangu mimi kama mwalimu wa chuo kikuu, lakini kama mama na mke, ninasaidia katika kusimamia hilo.
Kwa leo nimefurahi sana kwa sababu tumekuwa na mada ambayo ikiwa inazungumzia kuhusiana na mambo ya usalama wa kimtandao au tunaita cyber security. Kama ambavyo mada nzima ilivyokuwa ikitolewa na mwezeshaji, imetuonyesha kwamba ishu ya usalama wa kimtandao ni ishu ambayo ni endelevu, sio ishu ya siku moja. Yaani sio kitu ambacho kinaweza ikachukua siku moja kukifanyia kazi. Kwa maana nyingine ni kwamba inahitaji aidha kuwe na utaratibu au maandalizi ambayo yanaweza kusababisha kubaki kuwa salama kwenye ishu zima ya kimtandao. Sasa ukiangalia swala zima hili la usalama wa kimtandao lina vitu vingine ambavyo vinaweza vikasababisha kutofikia hayo malengo, ikiwepo labda mambo ya kiuchumi, lakini utayari wa nchi husika, kwa sababu sio swala la kwamba ni la kuhusisha nchi nyingi. Kila nchi inaweza ikaangalia namna gani ambayo inaweza ikahakikisha kwamba inafikia kwenye huo usalama. Kwa hiyo, lakini kuna ishu ya wataalamu. Je, tuna wataalamu wapo ambao wanaweza wakahakikisha kwamba huo usalama unakuwa endelevu na tunakuwa tumebaki salama katika nyanja nzima hiyo ya usalama katika eneo la kimtandao. Kwa hiyo katika mada nzima ya leo imezidi kutuonyesha kwamba sisi kama taifa, sisi kama wawezeshaji, kama walimu tu, lakini pia watu, jamii yote kwa ujumla ambayo inahusika, tunatakiwa tuweze kujiandaa. Tujiandae katika aidha kutokana na tamaduni tulizonazo, lakini vile vile tujiandae katika kuangalia namna gani tunaweza tukawa na uwezo mkubwa wa kuhakikisha kwamba tunabaki salama, lakini pia tuangalie kwamba ni kwa namna gani tunahakikisha kwamba tunafuata sheria bila kwa sababu wewe ni mtaalamu, usije pia ukasababisha athari kwa sababu wewe unajua namna ya kufanya.
Nao baadhi ya wanachuo hawakusita kuonesha namna elimu hiyo itakavyowasaidia na umuhimu wa jamii kuelimishwa zaidi.
Naitwa Fatuma Maliki Msuya, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza, niko kwenye college ya IST. Niko hapa kuelezea swala ambalo tulikuwa tumelipata leo kwenye mambo ya cyber security. Tulikuwa na Professor George ambaye alituelezea zaidi kuhusu masuala ya mitandao, jinsi tunavyotumia na inavyotumika. Zaidi alituelezea kuhusu swali zaidi tuliloelewa ni kuhusu cyberbullying. Tena sasa kwa sisi wasichana limekuwa ni kikwazo sana, kutokana na kwamba tunatumia mitandao vibaya, watu tunakuwa tunaposti vitu ambavyo vinakuja kutugharimu baadaye. Ila pia amezungumzia kwenye swala la mifumo tunayoitumia sisi kuiendesha hapa nchini. Kwa mfano kwenye viwanda watu wanakuwa na hack system zetu, pia wanakuwa wanachukua yale ambayo sisi tunakuwa tunahitaji kuya introduce. Ila pia tunahitajika sisi kama wanafunzi tunahitajika kuendesha hii elimu ya cyber security kwa wananchi, ambako ame introduce kwamba ana madarasa ambayo anatufundisha. Kwa hiyo ni vyema sisi kama sisi tukachangamkia fursa kama hii, tukamuunga mkono ili kufanya upanuzi katika uendeshaji wetu wa teknolojia.
Jina langu naitwa Ayubu Francisco, ni mwanafunzi wa mwaka tatu, nasoma uhandisi wa mitambo mwaka wa 4 saizi, na ni kiongozi wa wanafunzi, serikali ya wanafunzi. Sasa tunamshukuru Mungu tumeletewa cyber security system ambayo imekuwa ni public lecture. Na moja ya vitu ambavyo amezungumzia Professor George ambaye alikuwa ni presenter, kazungumza kwamba ili tuwe na usalama nje ya mifumo hii, kwa sababu kila kitu, kila taarifa unayotumiwa kwenye message ukiwa kwenye mtandao sio kwamba zinafutika. Kuna mahali zipo, ila tu ni uwezo wako wa akili kwamba kujua ziko mahali fulani. Kiukweli ni kwamba hazifutiki. Sasa tukiangalia pia mifumo ya Tanzania karibu yote, mifumo ya elimu, jeshi, wote wanatumia network. Kwa hiyo ukiangalia maanake we are not safe, yani hatuko salama kiufupi. Sasa tukamuuliza ni namna gani tunaweza tukatoka kwenye huu mfumo, akasema njia mojawapo ni kuwa offline. Lakini ni kikoti moja alichokizungumza, amesema education, knowledge is power, kwamba tukiwa na maarifa mengi zaidi tunaweza tukajinusuru na huu msiba ambao sasa ni kwa ajili, ni kwa Afrika, kwa sababu ukiangalia China, Russia, wao hawatumii mifumo ambayo tunaitumia.
Maanake wao wako nje ya hizi mifumo ambayo sisi tumeletewa. Lakini sasa akazungumza kwamba ili tujinusuru sasa natakiwa tuwe offline, kitu ambacho kiukweli ni hakiwezekani, kwamba Watanzania saizi tu ukizima seva moja hapa ukaweka offline, wanafunzi wote hawapati data ya aina yoyote. Saizi mwanafunzi anaingia darasani anahitaji message ya WhatsApp. Kwa hiyo ukizima data ni kwamba wanafunzi wote. Sasa nini kifanyike? Mimi ni shauri labda kama taifa sasa, kwa kuwa tuna mtu kama huyu profesa ambaye anaweza akatoa vitu kama hivi na anafundisha darasa, ni moja ya presentation zake nilizosikia amesema aliwahi kumtrain mwanafunzi mmoja na akafanya hacking ya benki moja. Baadaye yule mwanafunzi akachukua akapelekwa polisi. Yeye akaenda akawaambia, bwana mwacheni tuje tumtumie kwa matumizi yetu, kwa sababu mtu mwenye maarifa kama haya unapomweka kwenye kifungo hafaidishi taifa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi turuhusu wanafunzi sasa na mifumo yetu, wanafunzi waanze kuingia. Kama labda ni BOT, unawapa allowance, bwana ingia tuone kama unaweza ukahaki. Mtu atakayeweza kuhaki na tukamjua, hawa watu ndio wazuri, watusaidia taifa mbeleni.
Kwa majina naitwa Nazel Janet Manase, nasoma mwaka wa kwanza Computer Science. Nimefurahishwa na lecture ambayo tumeipata kutoka kwa Dr. George. Tumejifunza kuhusiana na namna tunawezaje kuitumia mitandao. Kitu ambacho nimejifunza ni jinsi gani kwamba hatuwezi tukaepuka kuweza kuwepo katika teknolojia, maana teknolojia inatuvuta kuwa katika mitandao. Namna gani sasa tutaitumia mitandao na kitu gani ambacho tunapaswa kukiweka katika mitandao ndicho kitakachotusaidia kuwa na vitu vizuri katika nini, katika mitandao yetu. Lakini pia tumejifunza ni namna gani ambavyo tunapaswa kuhakikisha kwamba tunawafundisha hata na wenzetu ambao hawaelewi nini kuhusiana na nini na teknolojia.